JUKATA imedai kuwa tangu imeanza kuzifuatilia bajeti za serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kwa miaka miwili mfululizo tangu mwaka 2016 hadi 2017, imedai kubaini kuwa hakuna fedha iliyotengwa kwa ajili ya kuimarisha katiba mpya.
Kutenga fungu lolote kwa ajili ya mchakato wa katiba. Na safari hii, mara hii ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu ile bajeti ya mwanzo ilikuwa yani 2016 2017 angalau waliandika kwa maneno, lakini kwa bajeti hawakutenga fedha yoyote. Safari hii ambapo Profesa Kabudi ndio waziri na ndio alikuwa ameingia tu, hata maneno wameondoa kwenye kitabu cha bajeti kuzungumzia kuhusu mchakato. Kwa hiyo unaweza ukajua serikali hii inajipanga vipi kuhusu masuala ya katiba. Ingawaje yeye mwenyewe Kabudi kama waziri alisema wanataka kufufua, lakini maneno na maandiko ya kiserikali yanakataa.
JUKATA imesema kuwa uchaguzi wa Kenya umetoa funzo kubwa kwa Tanzania kwa kuonesha namna katiba inavyoweza kutenda haki kwenye uchaguzi.
Demokrasia ya Kenya imetuonyesha njia na mfano. Na hapa nitaka tumjibu kidogo babu aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kwetu hapa, Mzee Lubuva, jaji mstaafu Lubuva, ambaye alisema hakuna kitu cha kujifunza kutoka Kenya. Sisi tunasema si kweli babu. Kenya kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini moja kubwa ni kwamba tofauti na uchaguzi wetu sisi, uchaguzi wa Kenya, matokeo ya urais yanaweza kahojiwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, JUKATA imedai kuwa ikitokea hakuna uwezekano wa kukamilisha mchakato wa katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ni wazi kunahitajika marekebisho ya msingi, yaani minimum reforms, katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.